Nilipofika kipindi hicho, hali ya majengo kwa maana madarasa na ofisi ilikuwa ni tete sana. Ninashukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Samia, Daktari Samia, ameweza kutuletea msaada mkubwa sana katika ujenzi wa madarasa. Ukizingatia tumepata madarasa mengi sana. Mwanzoni tulipata madarasa mawili na ofisi, lakini pili tukaja kupata madarasa matatu, baadaye tena tukapata madarasa mawili, na hivi ninavyosema hapa niliposimama kuna madarasa matatu ambayo yalikuwa yanaenda kwa jina la pochi la Mama Samia. Awali ilikuwa ni shida, watoto walikuwa na banana madarasani kiasi kwamba ilikuwa ni tishio, lakini pia walikuwa wanakaa chini wengi. Sio jambo la kuficha, kila mtu anajua. Kwa sasa kama mnavyoona, nafikiri mmepita hata madarasani, watoto wamekaa kwa utulivu, madarasa yamewatosha, ofisi zinatosha. Kwa uwiano ni mzuri na tunakwenda 50, hawazidi 50 kwa kila darasa. Changamoto kubwa ambayo naiona hapa ni ile kauli ya sisi kama serikali kwamba sasa elimu bila malipo, kwamba ni bure kabisa. Wazazi wengi kama unavyoelewa wanaichukua ile statement kama vile sasa serikali italeta mpaka uniform, serikali italeta mpaka chakula. Hapana, wazazi naomba waelewe, hawa watoto wanatakiwa kusaidiwa kwa namna fulani. Kwa mfano, serikali inatoa elimu bila malipo kwa maana amepunguza ada, michango mbalimbali kama marimu na vitu vingine. Lakini swala la chakula, serikali haijafikia kiasi hicho kuwaletea watoto chakula mashuleni, isipokuwa kwa shule za bweni za boarding, huko ndio serikali inapeleka chakula. Kwa niwaombe sana wazazi, na hili nalisema kutoka moyoni kama Mkristo, wazazi walione hili kwa jicho la karibu, wawaletee chakula watoto mashuleni wakila, afu baadaye watulaumu sisi walimu.
Sasa hivi tuna idadi ya wanafunzi 1760 ambao ni wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha sita, ambao kati yao ni 932 wanafunzi wa kiume na 858 hawa ni wanafunzi wa kike. Hali ya miundombinu kwa sasa hivi kwa kweli ukilinganisha na miaka minne iliyopita, kumekuwa na maboresho makubwa sana ya miundombinu katika shule yetu ya sekondari Sumbawanga. Kwa hilo kwa kweli tuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani kumekuwa na maboresho makubwa. Mwaka 2020 tulikuwa na ukarabati mkubwa wa shule yote, lakini tulikuwa na ujenzi wa mabweni, bwalo pamoja na jengo la utawala. Lakini serikali imekuwa ikiendelea kutuletea pesa ambazo tumeendelea kujenga madarasa. Mwaka 2022 tulikuwa na madarasa ya Uviko, lakini kabla hapo tulikuwa na mradi wa EP4R, na mwishoni kabisa tulikuwa na madarasa matatu ya Pochi la Mama ambayo tumekamilisha Disemba 2022. Kwa sasa kuna improvement kubwa sana ya miundombinu katika shule yetu ya sekondari Sumbawanga. Na hii imeleta chachu, inasaidia hata kiwango cha ufaulu cha wanafunzi wetu kimeongezeka kutokana na kuimarika kwa miundombinu hii. Hapa kwetu kwa kipindi ambacho nimekuwepo, naona tumekuwa na kila mwaka ufaulu unaongezeka. Na ndugu mtangazaji, tumeweza kupata tuzo miaka mitatu mfululizo kama unaiona, mara kuna tuzo hii hapa, ni tuzo ya ufaulu, lakini bado kuna tuzo hii hapa nyingine. Hii tumeipata mwaka jana, ilikuwa mwaka juzi, lakini tuna tuzo nyingine ya mwaka 2021 iko pale juu. Lakini bado tuna tuzo ya mkuu wa shule kuonyesha kwamba tunasimamia vizuri elimu katika shule yetu ya sekondari Sumbawanga. Hizi tuzo zilikuwa ni kwa ajili ya A level, lakini O level vile vile tumekuwa na mabadiliko chanya ya ufaulu ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa sababu mpaka matokeo ya mwaka jana ya kidato cha 4 ufaulu ulikuwa ni 98%. Matokeo ya form 2 kwa kweli, ndugu mtangazaji, kwa mwaka huu yamekuwa si mazuri. Kumekuwa na changamoto kubwa ya kubadilika kwa mfumo wa utungaji wa ile mitihani ambao sana sana wanadili na competency based, ambayo wadau ambao ni walimu walio wengi bado hawajapitishwa katika ule mfumo. Lakini tunashukuru serikali imeanza tena na imeliona hilo, wameahidi kwamba watatupitisha katika yale maeneo ili kuwapa training walimu wetu waanze kuendana na mabadiliko hayo ambayo yanafanyika sasa hivi.